Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama mlezi, lakini pale tunapoona kwamba kuna kazi ambazo kimsingi zinaathiri jamii ya Kitanzania kimaadili, basi kanuni au sheria, kanuni na taratibu hatuna budi kuzichukua, kwa sababu hatumuonei mtu, na wengine wanakuwa wanafanya makusudi, kwa sababu sio mara ya kwanza, mara ya pili au mara ya tatu, na wakiwa wanajua kabisa kwamba kazi ya sanaa ni kazi, lakini ina misingi yake, inaburudisha, inaonya, inakosoa, lakini ina uwanja mpana sana. Sasa tumekuwa, najua watu wanalalamika kwamba nyimbo zingine zimefungiwa au zilikuwa za zamani, lakini unapoangalia athari kwenye jamii huna budi kurudi kwamba ukaangalia tena kwa namna gani inaleta athari. Baraza la Sanaa la Taifa litaendelea kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na lengo lake si kufungia, lakini lengo lake ni kuweza kusaidiana na wasanii waweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini inapotokea ndio tunachukua hatua kama hizi. Hasa kwa zile ambazo tumeona zinaleta athari na zinaendelea kuleta athari kwa Watanzania kiasi kwamba zingine zinaweza kujenga Watanzania wenye chuki ya kuwa Watanzania, lakini wajione kama ni watu wa nchi zingine. Hatuwezi kufumbia macho, kwa sababu kuwa Mtanzania ni sifa mojawapo na lazima tujivunie Utanzania wetu. Sasa wengine wanafikia kwamba tu ni lugha zile ambazo ni lugha za matusi na vitu vingine ambavyo kimsingi tunaweza kuangalia, tunaangalia. Sasa kuna ambazo zinapigiwa marufuku, lakini kuna watu wengine wanaendelea kuzitumia. Ina maana ile athari inaendelea katika jamii yetu, na hata watoto wetu watakaokuja bado watakuwa wanapata hizo athari. Na ndio maana tumeshirikiana na mamlaka zingine ambazo sheria yao inaenda mpaka huko. Sasa wewe kama wimbo umepigwa marufuku, alafu bado ni kwenye jamii, kwenye umma unautumia, ina maana ni kosa vile vile. Ina maana kama wewe ni mtangazaji, wimbo umepigwa marufuku, lakini unaendelea kuhamasisha, kupromote, hilo ni kosa vile vile. Na hii ni serikali na ni kwa manufaa yetu sote sisi kama Watanzania. Hatutaki kufikia hatua Mtanzania ajidharau yeye mwenyewe, aone ni afadhali angekuwa mtu mwingine huko wa taifa lingine. Na ni kwa sababu sanaa ina nguvu katika kujenga au sanaa ina nguvu katika kubomoa. Sasa tunataka sanaa iwe katika mrengo wa kujenga zaidi kuliko kubomoa maadili yetu sisi wa Tanzania. Hakuna mahali ambapo Mtanzania anaruhusiwa au ana mamlaka ya kumdhalilisha mwanamke kwa kutumia kazi zake za sanaa. Hii si sahihi. Kwa hiyo kuna kazi za watoto zilengwe kwa watoto, kuna kazi za vijana tukatai zilengwe kwa vijana, kuna kazi za watu wazima zilengwe kwa watu wazima. Lazima tufikie hatua kwamba haya mambo yapo na yanaangalia rika. Kwa kusema hayo, baraza litaendelea kushirikiana na mamlaka zingine zote, lakini tunashukuru wizara, kwa sababu wizara ndio mlezi wa taasisi hizi. Tutaendelea kufanya majukumu yetu hata kama wengine watakuwa wanalalamika, lakini tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta ya sanaa Tanzania. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.